Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Ramadhani Quiz. Ni siku nyingine tena ya Ramadhani Quiz, na leo mwana wa Maalim Mashi nimeibukia hapa maeneo ya Kigamboni. Hapa ni Kigamboni sokoni. Leo nimekuja kuwa challenge Waislamu ambao wanapatikana katika mitaa hii hapa. Kama ada, ukikutana na mimi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kibegi changu, utakuwa umebahatika. Kama hujapata pakiti ya tende, labda unaweza ukapata elimu kutokana na swali ambalo nitakuuliza. Nyuma ya kamera kwa Omari Salum Ng'anga, na leo nitawataka watu wa hapa wanitajie nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu ni ipi? Nifuate. Maomi, naomba nitajie nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu ni ipi?
Sielewi. Sielewi.
Ngoja shaka wangu muuza viazi huyu hapa atatusaidia. Brother, salamu alaykum bwana. Mzima? Mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV na kuuliza swali, ukipata nakupa zawadi na ukikosa nakupa elimu. Sawa bro?
Ndio.
Vipi somo kwanza inapanda?
Hapana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Said Said Hatibu.
Naomba nitajie nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu.
Ni swala.
Eh?
Swala.
Hapana, umechemsha bwana. Burhan, naomba nitajie nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu.
Mimi sijui.
Eh?
Sijui.
Hali yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Husna Athman.
Husna, nitajie nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu.
Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Takbir.
Allahu Akbar.
Dadangu amepata bwana, na tukisema mtu akipata tunampa zawadi huwa tunamaanisha hii ndio zawadi yako. Shukrani sana, utafungulia bwana. Sawa sawa. Naomba unitajie nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu.
Ameshasahau. Shasahau. Fuate shehe.
Sheikh Said bwana, naomba unisaidie swali langu hili, nataka jawabu. Nitajie nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu.
Nguzo ya nne kuswali. Kuswali.
Hapo umechemsha. Kaka yangu na kilamba chako. Salamu alaikum bwana.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako?
Hali yangu mzuri.
Somo unapanda?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Rashid.
Rashid. Naomba niambie, nitajie nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu ni ipi?
Nguzo ya nne katika nguzo ya Uislamu kwa mwenye uwezo kwenda kuhiji Maka.
Naam?
Mwenye uwezo wa kwenda kuhiji Maka.
Pole sana lakini asante kwa kujaribu bwana. Sawa. Shekha wangu, mzee wa Simba Sports Club, mnyama mwenzangu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, salama.
Fresh, mambo vipi?
Fresh, hali vipi?
Safi, unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Hamisi Abdalla.
Hamisi Abdalla, umefunga habibi?
Nimefunga.
Kweli? Naomba niambie nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu ni ipi?
Nguzo ya nne katika Uislamu. Nguzo ya nne katika Uislamu ni funga.
Ni nini?
Funga.
Funga nini?
Ramadhani.
Asante sana. Ndugu yangu amepata hapa, na mtu akipata sisi kama kawaida tunampa zawadi yake bwana. Pakiti moja ya tende itakufaa kwenye kufungulia. Sawa bro?
Inshallah.
Juma, umefunga?
Nimefunga.
Naomba niambie nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu ni ipi?
Nimechemka.
Naomba nitajie nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu.
Kufunga Ramadhani.
Asante sana. Hii ndio zawadi yako bwana.
Okay, asante sana.
Utafungulia hiyo hapo.
Asante sana.
Haya, shukrani sana. Na hivi ndivyo nilivyomalizana na wafanyabiashara wa soko hili la Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Swali langu leo lilikuwa likisema wanitajie nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Nguzo ya nne kama ambavyo umesikia majibu kwa wale ambao wamepata ni somo ya Ramadhani, kwa maana kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Nyuma ya kamera alikuwa Omi the Way, Omari Salum Ng'anga. Mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.